Kutupa uzima na afya njema mpaka leo. Amen. Lazima moyo wako uwe na furaha, maana Bwana amekupa nafasi ya kuwa hai juu ya uso wa nchi. Amen. Najisikia vizuri kuwepo kwenye mkutano wa funga mwaka. Ngeza kigeregere kwa Bwana aliye hai. Unafungwa mwaka kwa Injili ambalo ni pendo la Mungu kwa wanadamu. Ngeza kigeregere chizuri, filimbi na nderemo kwake aliye hai. Unafunga mwaka kwa kutenda yale Mungu aliyotuagiza kufanya.
Amen.
Ni neema. Amen. Tunamaliza mwaka vizuri.
Amen.
Kwa kweli najisikia vizuri leo kuwepo kwenye mkutano wa Injili, ni wa namna nyingine.
Amen.
Maana ni siku ya kumaliza mwaka 2023, tunafunga na Injili.
Amen.
Nimejisikia vizuri. Haleluya. Mungu akubariki ambao upo kwenye mkutano, na wewe pia uliyeko mbali unayesikia hizi habari tunazosikia, ndio uzima wa nafsi yako na yangu, na inatakiwa uzikubali. Usipozikubali hakika utaangamia, hautasalimika.
Amen.
Isaya anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Haleluya. Makutano, naomba kokote uliko, chukua Biblia yako, nilete neno la Mungu jioni leo. Nitaja seme nawe aliyekufanya uwepo siku ya leo, tarehe ya leo, saa na dakika na sekunde hii, bado ungali uhai, basi sikiliza neno lake jioni ya leo. Amen. Amen. Chukua Biblia yako, waraka wa pili wa Petro sura ile ya 3 mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 13. Pia tutasoma na Injili ya Yohana. Tuanze na Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 mpaka ule wa 13. Neno la Mungu linasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokuzania kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya, ambayo haki yakaa ndani yake. Haleluya. Injili ya Yohana mstari wa 14. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Haleluya makutano. Haleluya mtu wa Mungu. Tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Hiki ndio Mungu anahitaji aseme nawe jioni leo. Seme na kila mmoja unayesikia na unayetazama. Tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya.
Alikuja kwa kusudi duniani kumtafuta mwanadamu, na pia anasema kwa neno lake atakuja tena. Haleluya! Tumesoma Injili ya Yohana, anasema ninaenda kuandalia makao, kisha andaa nitarudi niwakaribishe. Ni mtu wa namna gani huyu ambaye ataingia kwenye mbingu mpya hiyo? Ni mtu wa tabia ipi? Ni mtu wa namna gani? Hiyo mbingu mpya ataingia yeyote tu? Eti wewe unajua ni yeyote ataingia kwenye mbingu mpya? Ni yule mwenye tabia na mwenendo wa utauwa, na hakuna mwenendo wa utauwa bila Kristo kuingia ndani ya moyo wako. Hauwezi kuacha dhambi kwa akili na fahamu. Lazima ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako, ndani ya roho yako ukubali kumpokea Kristo ili aondoe uovu ndani yako, ili aondoe vifungo vya dhambi ndani yako. Huyu mtu anaanza kuwa na mwenendo wa utauwa, tabia inageuzwa. Ulikuwa mwongo, anaondoa uongo. Ulikuwa mzinzi, anaondoa uzinzi. Ulikuwa mchawi, anaondoa uchawi. Anaondoa mwenendo mbaya, anaondoa tabia mbovu, anaondoa vifungo vya dhambi kwa mwanadamu, ili huyu mwanadamu ana mwenendo wa utauwa. Ndio maana alikuwa anasema mimi naenda kuandaa, nikishaandaa nitakuja niwakaribishe. Alafu anasema kwa sababu mshaijua njia. Haleluya! Maana yeye mwenyewe ndio nini? Njia. Haleluya makutano, haleluya. Hata mwingine akisikia neno asema, ndugu yangu, siku ya Bwana inakuja. Hatujui siku wala saa. Anasema inakuja ile siku kama mwizi, hakuna atakayeelewa ni lini. Mwanadamu anaendelea kuwa na kiburi, anakataa kweli moyoni, anaendelea kutembea na uovu, anaendelea kutembea na uasi, anaendelea kutembea na upotevu. Kanisani anaingia, anasema siku itakapokuja hakuna kitakachosalia. Mungu wa mbinguni atusaidie. Watu wengi wana kiburi, wamekataa Mungu, wana vitu ndani ya mioyo yao. Mambo ya dunia haya ndio yamejaa na yamempa kiburi, hata kuokoka hataki, kuacha uchawi hataki, kwa sababu ya kiburi ya mambo ya dunia yaliyokaa ndani yake, yameweka matumaini, nadhani hapa ataishi milele. Yuko Yesu aliacha hazina mbingu ili uwe salama mwanadamu, lazima ingie ndani ya moyo wako, aondoe mwenendo mbovu, aondoe uovu ndani yako, ingie tabia ya mwenendo utauwa, utembee kwenye utakatifu. Tunatarajia kuziona mbingu mpya na nchi mpya. Yesu hana haja ya kupa gari wewe, wala hana haja ya kupa nyumba. Ndio maana hata mtu pagani nyumba nayo, na wengine wametoa hata ndugu zao wanataka magari ya masafa marefu, wengine wamekuwa rushwa, ufisadi wa kila namna serikalini, akipata nafasi anaiba kweli, haujawa wa milele. Vyote amesema vitafunuliwa, vitu vya asili vyote vyote alivyoweka wanadamu, siku ya kuja mwenye mbingu na nchi, hakuna kitakachosalia. Alafu na wewe humo humo utasalia kweli? Danganywa mno leo. Pokea muujiza, pokea gari, huko nalewa, huko mzinzi, huko mfisadi, huko usiku na wanga. Napenda hayo ndio, yani ndio faraja za wanadamu. Mimi nataka maombi ya baraka itakonifariji moyo. Siku moja nilikuwa naenda Dodoma, tuko kwenye gari tufike eneo la Shinyanga, kutana binti moja akaingia kule kwenye gari akaanza kugawa vipeperushi vya neno la Mungu. Abiria wanasoma vipeperushi kwamba ipo siku itakuja, itakuwa ni siku ya njaa, si njaa ya chakula, wanadamu kukosa neno, itakuwa siku ya ziki. Kusikiliza hivyo tu, kusoma hivyo. Sasa mambo gani haya tunatishiwa? Abiria wameanza kulalamika, yaani abiria analalamika kipeperushi. Sisi tunataka maombi ya baraka, maombi ya faraja. Nataka nikwambie mwanadamu, faraja ni kuingia kwa Kristo aondoe dhambi. Hamna baraka nyingine zaidi ya wewe kuacha ulevi ulio nao, acha uchawi ulio nao. Mwanadamu ni majani unapita, Ajuae. Anasema atakapokuja atafumua vyote vinaleta kiburi kwa mwanadamu, vitafumuliwa, na anasema vyote vitaunguzwa. Haleluya! Anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyodhani kuwa anakawia. Kumbe anaachilia nafasi ya mkini huyu mtu atatubu. Anaposikia neno inahubiriwa, ataacha kuroga, ataacha uzinzi, ataacha tamaa, atarudi kwake ili afanye toba ya kweli, aache uovu. Wanawake wanasema tu, si Yesu anakuja, atakuja lini? Hakawii. Siku moja kwake ni sawa na siku elfu. Siku elfu kwa Mungu ni sawa na siku moja. Ili uwe salama mwanadamu, lazima ukubali ndani ya moyo wako aingie Alfa na Omega, aondoe dhambi, aondoe vifungo ulivyo navyo, ili mwenendo wako ubadilishe. Wewe utaona utakatifu, unageuza tafika na fahamu. Anakuja na ujira mkononi, na amesema atamlipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake. Haleluya! Na wala hakawii, yu njiani anakuja, atamkaribisha kwake yule aliyeacha uovu. Mzinzi utaingia kwenye ile mbingu mpya. Mwongo, mbingu sio sehemu ya kuingia waongo. Ufunuo anasema wachawi, waongo, wazinzi, walevi na waoga wote sio la moto. Danganywa sana na dini yako. Eti umeondoka na ulevi ulioko na utenda, roho yake imeenda na ile furushi. Wenyewe wakwambie eti baba mwangalie, hakuna kitu kama hicho. Iko neema, maana yuko hai milele, anahitaji utubu, ugeuke mwanadamu, ukarejea kwa Baba, ili ugeuze mwenendo wako, wewe utaona utakatifu Bwana. Tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ya kuishi na Baba milele na milele. Huko tafutwa machozi yale yote waliokejeli wanadamu, unahubiri huko wanafyonza, wanazihaki wengine ndio yani wamekwazika kwa ajili ya kweli ambayo ni uponyaji kwake, amekataa kweli, anataka faraja. Injili gani za hivi? Si ndio? Ache uovu, acha uovu ulio nao, acha uovu mwanadamu, acha umalaya ulio nao, acha ukahaba. Unadhani utakuwa kahaba milele? Kuna muda kitambo. Tena siku yanayokuja hakuna anayejua. Kila kitu kilichompa kiburi mwanadamu kitafumuliwa. Mungu akusaidie kuelewa. Hakuna kitakachosalia. Wanadamu saa hizi wameweka uhai wao kwenye vitu, wameweka uhai wao kwenye magari, kwenye ufahari wa dunia. Yuko tayari kutenda dhambi ili mradi apate hela. Yaani, iache hela kabisa. Ulokole kwanza ni ufukara, ni umasikini. Nimepata dini na nafasi ya kutengeneza madini, eti dhambi. Hautaondoka na kitu mpendwa, hautaondoka na kitu. Amesema ulikuja duniani bila kitu, wala hautatoka na kitu. Pauana kurizika ni faida. Mwanadamu aliye na Yesu, utoshelevu uko kwa Bwana, wala si kwenye wingi wa vitu wala uchache. Bwana, nafsi ya mwanadamu iliyomwendea mwenye nafsi inarizika. Hatuko kwenye tamaa kama wewe ulivyo. Una tamaa kama fisi, sio tamaa ya hela tu, hata tamaa ya mwili, tamaa ya vitu navyo. Wewe unatembea na uovu, ndio maana unakusanya wanawake kama mbuzi, ila hujawakusanya wakae pamoja. Unao kama mahawala wa vichochoroni. Mke wa ndani amekuwa kama kitambulisho, lakini unayo mengine kwa ajili ya matamaa ulionayo, na tamaa ya hela imo, na tamaa ya wanawake, umalaya. Wapi unakoenda unayotenda yana mshahara, mwisho wako ni wapi? Heri ungetubu leo, heri ungegeuka leo. Hivyo vinavyokupa kiburi, siku unapoondoka utaondoka hata na kimoja. Na wewe umeona ndugu zako hapo waliokufa hivi, kuna mtu unaona anamzika na gari tena, anakuwa hayupo yeye, ule ni mwili wa marehemu, yeye ni roho. Wewe fanya ufisadi sana serikalini, sema nimepata nafasi, ina nafasi saa hizi nilipowekwa hapa ni muujiza, muujiza wa uovu, muujiza wa jehanamu. Wanaiba, wanafanya ufisadi, anajaza mahela benki, anafanya nini, anadhani amemaliza. Kitako malize mwanadamu ni kurejea kwa Baba wao, Ukaacha uovu ulionao, katoka kwenye ufisadi, kwenye wizi na uvuta bangi. Tukija kwake uko utoshelevu Bwana na utimilifu wa haja zetu uko kwa Bwana, sio kwenye wizi, sio kwenye rushwa, sio kwenye ufisadi, sio kwenye umalaya.
Amen. Amen. Amen.
Watu wanajiuza, yaani mwanadamu anajiuza kama nyanya, kama mitumba mnadani, kama nguo dukani, anadhani ndio utoshelevu kujitembeza hivi. Mungu akusaidie kuelewa haya. Na huyo anayejitembeza anakaa kwenye skrini, tunapokea muujiza leo, chukua maji, changanya hivyo, tuona muujiza unakuja.
Amen.
Wewe kaa kwenye sauti za waganga wa kienyeji, hautakuwa salama. Aliacha hazina mbingu, mwanadamu okolewe toka kwenye nguvu ya dhambi, awe na mwenendo utauona utakatifu, atazamie mbingu mpya na nchi mpya kumwona Baba milele.
Amen.
Dhambi ikiondoka linaingia tumaini la kumwona Baba wa roho milele.
Amina.
Sio hayo unayoangalia wewe, kuna dhambi. Hata walevi sasa hivi wanatupa maka zake kwenye skrini. Ibiwa sana, toa sana na jehanamu utaenda tu, wala hujapona na ghadhabu ya Mungu. Danganywa mno unavyojua wewe. Weshailisha wengine hata kwenda kanisani, ila kama ni kwenye dini ailisha tu, bali madini yote tu wanakaa hivi kwenye skrini eti namba zinapita na nini, Bwana amekuona. Ibiwa sana huko nalewa, Bwana anakuona mwovu. Hujaambiwa acha dhambi, hujajua tubu, acha bangi unazovuta, acha ufisadi, acha rushwa unazoziendea, acha uchawi. Mchawi amtazame Bwana Mungu, amtazame mchawi tampe muujiza, sio Mungu wa mbinguni aliacha enzi na mbingu. Analo agizo moja tu, anasema tubu, tena toba ya kweli ya kugeuka na kuacha uovu moyoni. Tunaacha mawala, unaacha tamaa, unaacha wizi, unaacha kuroga, unaleta na matungwi tunayachoma moto.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Anasema siku ile inakuja na itakuja kama mwizi. Mwanadamu adhani kwamba Mungu anakawia. Anasema siku moja kwake ni sawa na siku elfu, siku elfu kwake ni sawa na siku moja. Na mwanadamu hawezi kufikisha siku elfu, hata 100 hazifiki. Kuna muda mchache tu wa kuishi hapa. Tena waanza na dhiki za kutosha na bado unakataa Mungu. Yeye siku elfu ni sawa na siku moja. Unaweza ukampima huyo kwa akili zako, ukamjadili na kusema mbona anachelewa, mbona amekawia. Amekwambia tubu, wewe ni kutubu. Hawezi ukamchunguza kwa ufahamu ulionao mwanadamu. Amesema acha uovu ni kuacha uovu, ni kugeuka. Hayuko kwenye fahamu unazozania wewe. Yaani tumesikia wanahubiri hivyo hivyo, yuko wapi sasa? Hata kama ndugu zake wameondoka wengine, hata fikiri mimi labda mimi naweza nikaondoka tu, hata kabla hajaja, kwani nimetubu sasa? Hata ukiondoka leo kalala katika mauti, roho ikatengana na mwili, utaenda wapi na uovu ulio nao? Tena nayo magari unaodaka. Wengine wameacha Mungu, wapokea miungu, wamepokea vinyago ndani ya mioyo yao, wamekataa uzima, wameendea mauti. Geuka mwanadamu, tubu leo.
Amen. Amen.
Ni siku tunamaliza mwaka 2023. Neema hii iruzukie ndani ya moyo wako.
Amen.
Bwana anahitaji na mwenendo utaua.
Amen.
Toka kwenye uovu ulio nao.
Amen.
Funga mwaka na ushindi kutoka kwenye mikono ya Ibilisi. Hatujui siku wala saa atakayokuja.
Amen.
Mwenye siku, mwenye juma, mwenye miezi na miaka, yote ni yake. Mwenye anga na mawingu na hewa na ardhi hii, pamoja na wewe na mimi tu wake, na kwake taripoti.
Amen. Amen.
Hatakosea kutoa mshahara, atamlipa kila moja sawa sawa na matendo yake.
Amen.
Hana dini na watu,
Amen.
na yeye ndio njia ya kumwona Baba.
Amen.
Ukoje mwanadamu? Mambo gani waendea? Wimbi kubwa la watu, kanisa limepotea, wameenda kama kwenye shangwe shamla shamla za uovu. Hataki Mungu ndani ya mioyo. Wamevaa nguo za kulaliti, wanamsifu Yesu. Wewe Yesu mwenye mbingu na nchi, mtakatifu wa Israeli, amesema uvae nguo yenye heshima inayompa yeye utukufu.
Amen.
Amevaa nguo za kulalia, ndio yuko kwenye praise team. Hawezi kumwona Mungu. Ni mtakatifu, ni mfalme wa falme, muumbaji.
Amen. Amen.
Na amesema hata kama vitu vya dunia Vya asili vyote kama vinakupa kiburi, atakapokuja mwenyewe vyote vitafumuliwa pamoja na watenda madhara.
Amen.
Utakuwa nayo huko humo humo, si ukuwa naye moyo, utakuwa kwenye vitu ya dunia hii ndio vinakuendesha. Ndio maana unataka maombi ya faraja ya miujiza ili uwe kwenye hela. Watu nafsi zao zimeenda kwenye hela. Mtu azani hela ndio Mungu, anaruka kabisa kudaka hela, kudaka Prado. Prado ina wokovu? Hata na Prado nani, hata ziwa 40,000 hazina wokovu. Selemani alikuwa na kila kitu, lakini alipokutana na Kristo akasema ni ubatili mtupu. Vyote Selemani aliona ni ubatili.
Amen.
Siku kiondoka mwanadamu, vyote vilivyokupa kiburi ni ubatili, tena ni ubatili mtupu. Heri ungetubu leo, heri ungegeuka leo. Magari yaliyokupa kiburi hayo yanakufanya uishi na dhambi na ukatae Mungu, si kitu, ni ubatili mtupu. Utaondoka na furushi lako, na akija vyote vitafumuliwa, sio ghorofa, yote vitafumuliwa, vya asili na ambavyo sio vya asili, vyote, alafu vyote vitateketea. Yeye mwenyewe ndio moto ulao.
Amen.
Atajua ili akishusha tu jua centigrade ishuke, nini kitabaki? Magorofa yataanza yenyewe yanafanya hivi. Wewe na kiburi kutenda dhambi kwa ajili ya mavitu, wala hayana wokovu. Nenda na Yesu aliye yeye ni Alfa na Omega, ni Baba wa roho. Rejea leo mwanadamu, kumgeukia muumbaji wako, tembea na sheria na maagizo yake, ukaitii kweli ndani ya moyo, augeuze mwenendo wako.
Amen.
Kwake ndio tunapata salama ya roho na mwili, sio kwenye vitu.
Amen.
Watu wengi wamekataa Mungu, wameambatana na vitu. Wengine walikuwa kwa Mungu, wametolewa kwa Mungu, wamepelekwa kwenye miungu ya hela. Wameanza masakosi, tuna benki zetu, mnakusanyika kwa ajili ya mabenki, tuna hela zetu. Huko kote ni shetani amekupoteza. Aliacha enzi na mbingu, sio ya kufanywa na hela yako, na hakuna mwenye hela, hela zinazunguka. Mwenye hela ndio yule uliyemwacha. Na Yesu aliye akiingia ndani ya moyo wako anaondoa dhambi Bwana. Mwanadamu anakuwa salama, anaondoa vifungo, anaondoa mizimu na majini, anaondoa nguvu za giza. Mwanadamu na wako huru, unatoka kutembea sauti za uganga, unaanza kutembea na Baba Muumbaji.
Amen.
Tunatembea na maagizo yake, tunatembea na mafundisho yake, na ndani ya mafundisho ya Baba wa Roho uko uzima wa milele kwa mwanadamu. Ukikubali kutembea na mafundisho yake, dhambi inaondoka yenyewe, maana alidhihirishwa ili avunje kwanza ibilisi ndani ya mioyo ya wanadamu.
Amen.
Simkatae huyo, ni Mwokozi wa ulimwengu, na wengi wamemkataa, wengi hawamtaki, hata akisikia kweli anakataa.
Amen.
Ndani ya moyo wake ana vitu alivyoambatana navyo, anatembea navyo, kweli ameikataa. Hautakuwa salama mwanadamu, na hauwezi ndani ya moyo wako atazamia kuiona ile mbingu, hauwezi. Hata moyo utakushuhudia mbinguni huendi. Nini si hayo nayatenda? Wewe mwanadamu ni mwaminifu kusema haya. Mbingu ni watakatifu waliojikana, waliokubali kumwendea mwanaume mmoja anayeweza kubadilisha mwenendo wa mwanadamu. Hakuna mtu mwingine yeyote duniani anayeweza kubadilisha mwenendo wa mwanadamu. Alikuwa mvuta bangi aache bangi, alikuwa mlevi aache ulevi. Wewe nenda kwa madaktari, nenda kwa mabingwa wote waliosoma, hakuna anayeweza kubadilisha mwenendo wako. Hawa wasomi ndio walevi. Anaelewa kabisa madhara ya madawa ya kulevya, hata yale ya kufanyia watu operation, hao madaktari wanakunywa tena hayo. Kuna kijana mmoja nafika tu Misungwi, alikufa amekaa hivi kwenye kiti. Yeye alikuwa na kanuni, anaenda na kunywa yale, yaani yanayotumika kwa ajili ya kutibu watu, kufanya operation kwa raha za usingizi, kuweka ganzi, yeye ndiye haya. Na amesoma na anajua na madhara. Aliacha katoto nadhani kamoja. Kijana alienda akakaa hivi kwenye kiti, kwa heri. Ndio anaondoka hivi. Kugusa hivyo ishi. Dhambi ni mauti mpendwa. Dhambi ni mauti mwanadamu. Yukaze kukomesha dhambi kwa mwanadamu. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akiingia ndani ya moyo wako anaondoa dhambi, anageuza mwenendo wa mwanadamu.
Mbingu mpya na nchi mpya, kuishi na Baba wa roho milele.
Amen.
Hicho ndio kimfanya Kristo aache enzi na mbingu. Nimekwambia tukiwa na kiburi ya mambo ya hapo utayaacha. We profesa utaondoka na profesa. Hawezi ukaondoka nao, utaondoka na matendo yako. Na kulingana na njia uliyokuwa unaiendea, utaenda kwenu mahali sahihi.
Amen.
Wengine ndio wanaanza kugomba siku anakufa. Siendi, mapepo yanakuitia, si ulikuwa unaishi nayo? Unakataa eti. Anapiga ngumi watu watalia mno ndugu. Anakataa pepo zile, twende kwetu. Anakataa kwenda kuzimu. Walihubiri ukakataa kweli. Anaanza kupiga mangumi, anagombana kweli. Na lazima utaenda, upende usipende. Si utenda ya kwako na uliishi nayo. Kugeuka ni leo. Kupona ni leo. Kutoka kwenye nguvu za mapepo yote ni leo, ngali uhai.
Amen.
Tunampa talaka shetani ngali tu hai.
Amen.
Kwamba mimi nataka niende kwa Kristo, niwe na mwenendo wa utauwa na utakatifu.
Amen.
Sitaki kulewa, sitaki uzinzi, sitaki ufisadi.
Amen. Amen. Amen.
Hata kama ilikuwa faida katika mwili, sitaondoka na vitu, nitaondoka na furushi na nitarejea kwa mwenye roho. Unafanya maamuzi ngali uhai
Amen.
ili uwe salama. Salama sio hayo unayoenda nayo. Salama sio injili za faraja za kwamba pokea muujiza, pokea Prado. Wanaonyesha na cruise eti nimependa muujiza. Umetenda muujiza bwana, useme kama umeacha kulewa. Muujiza si ni kuacha kulewa, ni kuacha umalaya, ni kuacha kuroga, matunguli tuchome moto peupe. Unakusanya yote, unaacha uganga kuaibia watu, unaacha mahirizi yanayopungua unayovaa kiunoni. Siku analia mahirizi, ana ngozi za chui, ngozi za simba, sio amepata wapi? Alishapewa na mganga Sumbawanga, wapi Tanga. Hapa anasema ni nimepata muujiza kwa Bwana. Muujiza na hizi ngozi za simba. Kwanza unaihujumu serikali, wewe na mganga wako mlipata wapi? Ngozi ya simba mlipata wapi? Na meno Yesu aliye yeye ni Mwokozi wa ulimwengu. Bwana, ukija kwake unakuwa salama, anaondoa dhambi ndani ya mioyo ya wanadamu. Wanadamu anakuwa salama roho na mwili, maana dhambi ni mauti, dhambi ni jehanamu, dhambi ni kifo, ni mauti yako mwenyewe. Wewe endelea na umbea ulionao, utaona mshahara wa umbea. Endelea na wizi ulionao wa rohoni. Mtu alime mahindi, anachukua mahindi ya mtu kwa hila rohoni, analinga na yeye. Unaweza mtaenda na mahindi, utaenda na hayo matendo. Mtu anasaga unga, yeye amechukua unga, anasaga kitini kimoja, hauishi unga wake. Hapa anajivunia yale manguvu. Siku kiendo naenda na furusho kalipwe, na mwenye roho atalipa bila upendeleo. Amesema macho yake yanaangalia kila mahali, anaangalia mtu mwema na mbaya, wote anaona hivi, dunia nzima wote, mpaka moyoni anatuona hivi. Ukukosa kwenda kwa huyo wewe saa hizi mtu ambaye yuko msungi kule humuoni, hata ambaye yuko nyuma ya jengo hili humuoni, yaani yuko nyuma ya kanisa humuoni. Uone upeo wa Mungu uko juu, teknolojia yake iko juu, muumbaji, mawazo yake yako juu, elimu yake iko juu kuzidi elimu zote.
Amen.
Na ndio maana mwokoa mwanadamu na kumtoa kwenye dhambi. Hakuna mwanadamu mwenye huo uwezo.
Amen.
Waganga ndio wanaeneza madhambi. Hata msiba, hata karibu mji wa mtu anaenda kwa mganga, nipe dawa ya kuosha mikosi, kuna nani nani nampenda mno, nipe dawa. Wanaenda wanaoga, anaanza kumtamkia mume wa mtu, anavuruga ule mji, kutuma mapepo ya mafarakano. Wanazika mpaka ndoa za watu usiku wa manane. Hii ndoa tunaizika hivi, yaani mume wake asimkumbuke kama hivi marehemu huyu alivyosahauliwa na ndugu zake, mke wake, mume huyu amsahau. Mtu ana watoto na mke anasahau mke wake, ameshawekwa kwenye chupa. Mpaka lini hayo maisha makahaba? Mpaka lini maisha nao unaweka kwenye chupa? Haki za chukuliwa, umesahau na familia. Anakuwa kama zezeta. Yule ndiye anamwendesha rohoni, si ameshamseti. Na unasetiwa huna Mungu. Kana kwa kama lock up. Akisema mimi nataka shopping na hela na nini na nini, anaenda kama zezeta kupeleka hela. Mpaka lini hayo maisha? Utaibiwa mpaka lini? Unaishi maisha yasiyofaa. Yokalia milele alikuja kufunga waliofungwa, waliosetwa huru. Bwana anaitwa yeye ni ufufuo na uzima. Hata kama ndoa yako imezikwa.
Aliyemwambia Lazaro toka kaburini kwa jina la Bwana wa majeshi, anafufua ndoa zilizokufa zinakuwa hai.
Amen.
Ni mfalme, ni Mwokozi, ni ufufuo na uzima yeye mwenyewe. Ukija kwake unakuwa salama, tena salama roho na mwili. Hatutamkiwe mabaya, yanafutwa yote, yanatanguliwa na kubatilishwa mabaya. Waganga na wachawi ni kutamkia watu mazaa na mabaya. Ndio maana kiburi cha mchawi anasema tubu, acha uchawi. Anasema wachawi, lazima useme ni dhambi.
Amen.
Na wewe umefugwa, hujajifuga. Uchawi wako haukupi pumzi unayopumua hiyo. Unapumua pumzi ya mwenye pumzi, na hiyo roho ni ya Baba wa roho. Utaripoti na matendo uliyo nayo. Usipotubu iko ole mbele yako, na hakuna bouncer kwake, hakuna cha mganga wa mchawi wala mwenye chini wala makata. Ni mfalme, ni Mwokozi, ni muumbaji. Umeibiwa, umetekwa tu na hayo manguvu, na usipokubali kutubu iko ole na hautakuwa salama. Amesema kila goti litapigwa meza na kila ulimi utaapa. Leo tukisema mkiri Yesu, mwamini moyoni, unakataa. Unaamini waganga, unaamini mizimu, unaamini ukoo, unaiamini dunia na mambo yaliyomo humu ambayo yatafumuliwa pamoja na tena mazana huko humu. Roho ya mwanadamu inaamini mambo ya humu. Akiambiwa maneno ya wanadamu duniani ameamini. Hata angeambiwa tu gari imepata ajali Sengeke, wamekufa watu 40, anaanza na kuhubiri. Una habari? Kuna gari imepata ajali. Umeweka matangazo na unashinda kwenye simu tu taarifa mbalimbali za kutembea nazo. Ndio hayo unayoamini na yaondoi dhambi, wala hana uwezo wote. Yuko astahili kuaminiwa ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ukimwamini yeye na kuambia watu habari zake, ndani yake umo uzima wa milele. Bwana anaondoa dhambi, anatufungua vifungo, laana na mazao, tunawekwa huru mbali na hayo.
Amen.
Amini Yesu mwanadamu, sio kuamini dunia. Roho yako umeipeleka duniani. Saizi ananua MB ni kufuatilia mambo gani yanaendelea, yana msaada gani kwako? Mbona unafuatilia bado unalewa? Unafuatilia mama bado mzinzi? Mbona umewekwa kwenye chupa umesahau na mji wako? Yana faida gani? Yupo mwenye faida ya roho na mwili. Ukikubali kumtafuta yeye na kumwendea leo, ana uzima milele kwa wanadamu, anaondoa dhambi mwanadamu na kuwa salama. Utampenda mke wako tu, unampenda mme mmoja tu, huyu malaya, wikiruka njia, huyu naye yule naye, ana mke, ana mme nyumbani, ana mahawala wengine, alafu anaita wale ndio wakumpa nini mahitaji, hawasumbui eti mahawala. Na mwanaume na yeye ana mahawala, kila mtu analeta makaswende, huyu ataleta ukimwi, huyu makasonono. Utapona kweli? Na dini mnayo, kila mtu anatafuta lwake madhara na magonjwa, alafu anakutana kwenye nyumba moja, ndio anafikia za kila mmoja chumba chake, kila mmoja chumba chake. Ni kukosa Mungu. Baadaye anaanza kusema niende tu kwetu, nimechoka. Acha kwenda kwenu, tubu, acha uovu. Mungu atengeneze hiyo ndoa. Acha kuvunja miji, acha umalaya ulio nao, acha dhambi mwanadamu. Huyu amegeukia mahawala, huyu amegeukia mahawala, unaona wanaingia wote ndani. Akiona sasa amevunjisha mji hapo, ndiye anaanza kuambia na wengine, ya kwenye miji haya ni kuvumilia chaga tu, nimechoka kuvumilia. Acha sentesa kuchoka kuvumilia. Yuko Mwokozi, yukaleta tu yasiyowezekana kwa wanadamu. Yeye ni mfalme wa amani, ni mshauri wa ajabu. Akikushauri mama, moyo wako itarejea Bwana. Utajua kusamehe, utaushinda ubaya kwa wema, utaombea huyo mume atafunguliwa na kurejea kwa Bwana. Yesu ni mtamu, tena kwake kuna suluhisho, kwake kuna wokovu. Anaitwa ni mshauri wa ajabu, ni Baba wa milele, ni Mungu mwenye nguvu. Ana nguvu ya kutuokoa wanadamu tukawa salama kwake.
Amen.
Acha kutaabika na hao uliobeba, wanaishi ndani kwa visasi tena, wala na mimi natafuta hawala kama na chati na yeye na chati pembeni, wamekaa wote sebuleni, kila mtu ana chati na mahawala eti wanaishi wanakomoana. Feki hizo, hayo inaendea ni mauti, wala sio suluhisho. Utatui tatizo, unaondoa yaani baada ya kuondoa tatizo unazidisha tatizo.
Tatizo juu ya tatizo. Yuko aliye mshauri wa ajabu, ukija kwake hataondoa misiba, utakuwa salama. Bwana wewe ni Bwana wa ndoa njema, ni mfalme wa amani, ni mwanzilishi wa ndoa aliyesema si vyema mtu yabaki peke yake, tunaenda kwake.
Amen.
Na mle ndani unaanza kutarajia kuiona mbingu mpya na nchi mpya.
Amen.
Kwa hayo na tena mavisasi na umalaya huwezi ukatarajia kumwona Mungu, maana matendo yanayotenda yanakukataa. Na akija ambaye atakuja, tujui siku ya saa, wewe utafunguliwa pamoja na hivi vitu vilivyomo humo, na wewe uko humo humo, maana huko kwa Bwana atakapokuja amesema atafumua vyote vilivyo vya asili na ambavyo sio vya asili, vyote vitafumuliwa, hapo ataviteketeza. Unaelewa maana ya kufumuliwa wewe? Kitazalia kitu, kiburi kitaisha. Hata mtu akiona kajumba kazuri ameweka taizi nini, ukimshuhudia ameweka na kangome ka geti, yaani anaona kama yuko namna gani. Kwanza umejichochea hiyo akuloge haraka wachawi. Bora ungekimbilia kwa Yesu uwe salama. Hatujifichi kwenye ngome za dunia hii. Yupo aliye ngome imara mwenyewe, anageuza mienendo yetu, anaondoa tabia mbovu, anageuza mawazo mabovu, anageuza tamaa, anaiondoa, anakausha tamaa. Wala huwezi ukawaza mabaya na umtendee hila mtu yeyote, unakuwa mwingine. Kwake ndio salama ya mwanadamu aliyo chini ya jua. Salama ya nafsi yako ni kumwendea mfalme wa wafalme jioni ya leo, ili upate kuwa salama.
Amen.
Salama sio kondomu, salama sio vitu, salama sio hela, wala sio magari. Salama ni nafsi yako kujisalimisha kwenda kwake anayeweza kubadilisha mwenendo wako.
Amen.
Tena anasema ameenda kuandaa makao. Kwa mtu akikubali kuja kwa Kristo akatembea na maagizo yake, kuna tumaini ya kuishi naye milele. Atakuja tukaribishe kwake, tuishi naye.
Amen.
Mchawi hatakukaribisha, msinzi hatakukaribisha. Mbingu sio sehemu kuingia. Mungu hutakaribisha kuziona zile mbingu, wala hutatazamia kuiona mbingu mpya wala nchi mpya ikiwa unaishi na uovu ndani. Tumaini ya kwenda kwenye mbingu mpya halipo, maana mambo unayotenda yanakuzuia. Mbinguni hawaendi wa hivi. Tengeneza mwanadamu leo.
Amen.
Geuka unapoisikia kweli.
Amen.
Yu hai mwana wa Mungu, mlango wa neema haujafungwa. Chukua hatua moyoni, akugeuze mwenendo ulionao.
Amen.
Utavuta bangi mpaka lini? Bangi zenyewe zinaharibu tafahamu. Bado nashangaa mtu anaanza kuokota makopo, kuokota maugali viporo, anaita mkate. Kumbe alikuwa anajiharibu mwenyewe. Wewe unavuta bangi, unalala kwenye majani, unaona kama uko Ulaya wakati kwenye majani. Kweli mtu anajiharibu na kujiua mwenyewe. Mtu anavuta sigara kipita anasema, harufu yenyewe ananuka na meno mpaka yameoza. Anaozesha na meno. Hebu fikiria mapafu yakoje huko. Na anasikia tunahubiri njoo akate kiu ya sigara, hataki. Kisha hivyo na kiburi wanadamu. Amekaa kwenye sauti za waganga. Haziondoi za kiu ya sigara hizo. Hao ni mkopo na mfuniko. Maelekezo ya mganga wa kienyeji na sigara unayovuta ni kopo na mfuniko wako mtu na ndugu. Ndio maana tembea na maelekezo ya mganga wa kienyeji, maana umeenda kwenye makaburi baada ya kuvuta sigara. Bado unalewa. Na unaenda na kwenye dini, bado vyote unaenda navyo. Mpaka lini hayo maisha? Hili zinabaki unaona hata haina wokovu. Bado unaishi na uovu. Na hata amani huna moyoni. Dhambi haiwezi kumfanya mwanadamu awe na amani. Ana misiba. Atakuja. Tena amesema anakuja siku tusiyoizania wanadamu. Wote mimi na wewe hatujui. Tusiyoizania. Amesema yuko kwenye akili za wanadamu. Mbona akawia? Mbona haji? Anakuja. Tena hakuna atakayejua, hata malaika mbinguni hawajui. Anakuja. Sasa hizi imekuwa kama Sodoma na Gomora hivi. Uharibifu uliozidi. Watu wanaenda kanisani kama kwenye kufurahishia uzalini. Akarukeruke, akaruke, akacheza toe jasho, hapa toka hapa aenda kuroga. Anatoka hapa aenda kuzini. Anatoka hapa asema uongo. Anatoka hapa aenda kulewa. Anajificha ficha tu. Yaani ndio kama inamsogeza uovu unapozidi, kama unasogeza Mungu ghadhabu yake ishuke. Mwisho uje. Tubu mwanadamu.
Amen.
Acha njia mbovu ulizo nazo. Geuka leo, yuko Yesu anaweza kufanya uwe mwenendo wako uwe mzuri. Uwe na utauwa na utakatifu. Ukaacha mabaya. Mpaka lini kuishi kwenye hayo? Hata kama una kiburi cha mambo ya hapa, atakuja mwenye navyo sasa.
Mwingine ndio umedanganya eti Yesu ndio anakupa hayo. Yaani watu wanadanganya eti Yesu aliacha enzi na mbingu ampe gari yeye. Eti ampe maisha mazuri katika mwili, huko anaendelea na dhambi. Mbona alienda kuzaliwa kwenye hori ya ng'ombe? Mbona magorofa aliyakuta, meli azikuta na ndege azikuta? Watu walikuwa navyo vitu, tena wametoa makafara, wameua wake zao, wengine wametoa mama zao ili wapate vitu vya hapa. Yesu aliwakuta hao wanavyo, aliwakuta wana dini, wanasali kama wewe, ila wanaishi na dhambi. Akaacha mbingu ili watafute hao ambao ni mimi na wewe. Tutoke kwenye hayo tuingie kwake, tuwe na mwenendo mzuri wa utauwa na utakatifu, tutazamie kuiona mbingu mpya, tukaishi naye milele. Utaishi na Mungu milele, unatenda dhambi, huwezi kumwona Bwana. Ni mtakatifu. Lazima mwanadamu ufanye maamuzi ili tutazamie mbingu mpya na nchi mpya. Lazima na maamuzi moyoni. Yesu aingie ndani ya moyo wako, aondoe mwenendo ulio nao, aondoe tabia ulizo nazo. Mpaka lini maisha ya dhambi, ndugu yangu? Wengine wamekufa hata huu mwaka hawajamaliza, wewe uko mpaka leo na bado unataka kuishi kwa hasara. Yaani uendelee pumzi ulionayo utafuta jehanamu milele kweli? Baada ya kutafuta maisha ya milele ya Mungu, mtu atafuta jehanamu. Saa hizi tunahubiri hivi, yeye ndiye anaenda kulewa, mwingine ndio kwenye baa na mahala amekaa hivi kwenye meza ndefu, yaani anajimaliza uhai alioachiliwa na Mungu, baada ya kwamba uwe faida kwamba tafute maisha mie na Mungu, yeye anatafuta jehanamu. Geuka leo, pona leo, Bwana kupe neema ya kufunguliwa fahamu. Toka kwenye mwenendo ulio nao, toka kwenye uovu leo. Maamuzi mwanadamu anayoamua moyoni ndio anayoendea, na ndio maana shetani anakamata moyo tu. Kisha kamata moyo, mwanadamu ataenda kuwa na maamuzi ya kwenda kufanya mambo ya shetani yote, maana moyo ni kila kitu. Kalewe, kazini, kasengenye, katukane, nuna, yumo ndani mwa amenuna, hongei na mume wake, ana mafaili ya makosa na dini unayo. Yesu akiingia moyoni anaweka roho ya kusamehe, moyo wa kuachilia. Tunaushinda ubaya kwa wema, hatushikilii uovu, hatuwahusudu waovu. Anageuza nia, anafika, anafahamu. Mwanadamu anaanza kutembea kwenye mwenendo wa utauwa na utakatifu. Simama kwa miguu hiyo miwili. Mungu.